Jina langu ni Albert Kisima kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, ni mkuza mitaala. Tupo Morogoro hapa kwa ajili ya kufanya uwezeshaji wa mafunzo ya utekelezaji wa mtaala mpya wa walimu wa shule binafsi kutoka madarasa ya elimu ya awali, darasa la kwanza na la pili pamoja na darasa la tatu. Kama inavyofahamika, kuanzia mwaka huu tutaanza utekelezaji wa mitaala mipya katika madarasa hayo. Kwa hiyo tumepata fursa ya kukutana na walimu hawa na mafunzo yetu yamejikita zaidi katika kuwapitisha na kushirikishana uzoefu na walimu kuhusiana na namna wanavyoweza kutekeleza huu mtaala mpya na namna ambavyo wanaweza kutafsiri mitasari katika madarasa hayo ambayo nimeyataja. Mafunzo haya ya siku tatu kwa ujumla yameenda vizuri sana kwa kuwa walimu wamepata fursa ya kuchambua vizuri mitaala pamoja na mitasari, lakini wamepata fursa pia ya kujifunza namna ya kuandaa andalio la somo pamoja na azimio la kazi ambalo vifaa vya mitaala hivi ambavyo vinaendana na mtaala huu mpya. Kwa hiyo tunaamini walimu baada ya kupata mafunzo haya wataenda kutekeleza kwa ufanisi mkubwa, na kama tunavyofahamu mitaala hii mipya inasisitiza zaidi ujenzi wa umahiri, na walimu wamejifunza mbinu mbalimbali za kuweza kuandaa shughuli ambazo zitawajengea wanafunzi stadi mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini walimu wataenda kutekeleza kwa ufanisi mkubwa, na tunawategemea sana walimu kwa sababu wao ndio watekelezaji wakuu hasa wa mitaala, ndio watu ambao wanaenda kutafsiri mitaala yetu darasani. Kwa hiyo imekuwa nafasi na fursa ya kipekee sana kukutana na walimu hawa, na tunaamini kwamba wataenda kufanya mapinduzi makubwa kabisa ya ufundishaji na ujifunzaji shuleni.
Jina langu naitwa Mwalimu Meki Jacob Mwihava kutoka mkoa wa Morogoro, nafundisha shule ya Wesley Pre and Primary School. Cha kwanza kabisa nipende kushukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza ameweza kutuandalia hii, kutuletea hiki kitu sisi kama walimu ili tuweze kupokea haya mabadiliko na kuleta mahitaji ya taifa. Mahitaji ya taifa kwa maana ya kwamba taifa linataka watu ambao wana elimu kubwa wanaoendana na mabadiliko ya nchi. Pili, nashukuru kwa kuweza kupata mafunzo haya. Nimeweza kuongeza kitu kipya na kufahamu mabadiliko ya mtaala. Na kweli kuna mambo mapya ambayo walimu kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa waweze kushiriki kikamilifu kuweza kupokea haya mabadiliko na kujifunza kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuendana na mahitaji ya serikali. Mafunzo toka ilivyoanza na hivi leo tunakwenda kuhitimisha. Tumeshukuru, tumeanza vizuri, huduma ilikuwa ni nzuri, walimu wetu wametufundisha vizuri, wametupa mbinu mbadala. Tumeweza kukutana na walimu wa shule mbalimbali, tumeweza kuzungumza na kupeana mbinu za namna ambavyo wanatekeleza kwenye swala la ufundishaji na kujigundua kwamba ni wapi nilikuwa ninapungukiwa au ninapwaya kwenye ufundishaji wangu na ni wapi natakiwa kuongeza juhudi. Kitu kingine, haya mafunzo ya mabadiliko ya mtaala yanalenga kabisa. Nimeangalia kwenye mwalimu anapotakiwa kujiandaa. Unajiandaa ndio, lakini ni asilimia ngapi ambazo unatakiwa muandae mtoto katika ujifunzaji wake? Mtoto anatakiwa awe ndo mtendaji mkuu. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia mahitaji ya serikali yanataka kwamba kupata vijana ambao wanaweza wakajisimamia katika kazi, wakajiajiri au hata kuajiliwa.
Jina langu naitwa Fidea Andrew Njama kutoka Holy Trinity Pre and Primary School iliyoko Kihonda Mizani. Ni mwalimu na nimehudhuria mafunzo haya ya maboresho ya mtaala mpya ambayo kwangu binafsi nimeona kwamba yana manufaa kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kama walimu ambavyo vilikuwa havimsaidii sana mwanafunzi. Sehemu kubwa ya ufundishaji tulikuwa tunafundisha sisi, tunaongea sisi badala ya kumshirikisha mwanafunzi ambaye ndiye kitovu hasa cha kujifunza.
Kwa hiyo mimi nimeifurahia semina hii kwa sababu tutakwenda kufanya kitu ambacho kidogo ni tofauti chenye manufaa kwa taifa, hasa kwa kumshirikisha mwanafunzi ili aweze kuonyesha zile skills zake ambazo anazo, kwa sababu wakati mwingine tunawaza kwamba mwanafunzi yeye hana mawazo, lakini tunajua kwamba wanafunzi wetu wana mambo mengi ambayo wana uhakika nayo na wamejifunza. Kwa hiyo kutokana na semina hii, mimi nashukuru kwamba serikali pia imeweza kuona umuhimu wa kutupatia semina hii ili tukaweze kuboresha ujifunzaji na ufundishaji.